Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa.
Siku ya leo na Mwalimu Yeuzi amekwisha kusema tayari. Mimi ni mgambo niliyekuja tu kushikashika sehemu ya mwanajeshi mwenyewe. Kwa hiyo mgambo ni mgambo, mwanajeshi ni mwanajeshi. Sasa mzee aliponiambia kwamba huwa wazee hawaombi, ni kawaida, huwa hakuambii naomba, anakuambia tu nimekwama kwenda Kibada, sasa nakutuma. Sasa wewe jidai uko bize. Unajidai una ratiba. Kwa hiyo mzee aliposema hivyo nikamwambia tu niko tayari kwenda. Sasa mnajua kuna ratiba zetu za tangu mwaka juzi zilikwama. Sasa Mungu akishasema uende, ratiba ya kibinadamu haina nguvu tena, ya Mungu ndio inafanya kazi. Ndio maana akanileta hapa. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa sababu amekuwa nasi na tumeona mkono wa Bwana, na leo tunakwenda kwenye kuhitimisha. Sasa nikitazama hivi ninaona nina makundi matatu. Makundi matatu, kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu. Wimbo namba 150 fungu la kwanza litaimbwa na kundi hili hapa. Fungu la pili litaimbwa na kundi hili hapa. Fungu la tatu kundi hili hapa. Msiimbe chorus. Yaani ukishamaliza tu fungu la kwanza, hawa wanadakia fungu la pili, wale wanadakia fungu la tatu. Wakati tuko huku kwenye fungu la tatu, nyie hapa nitapiki mtu yeyote tu, nitakamata yeyote kati yenu atuambie mmepata nini kwenye fungu la kwanza. Habari ya asubuhi. Alafu hawa hapa nao yeyote yani ambaye mkono utasema ndio wewe, utatuambia mmepata nini kwenye fungu la ngapi? La pili. Ndipo tunakuja hapa fungu la tatu, mtuambie mmepata nini. Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia. Kwanza fungu la kwanza mnajua linasemaje? Msije mkanianzishia wimbo mwingine ambao hauko hapa. Haya. Haya, twende bwana.
Microphone iende upande huu, tuambiwe sasa nyie mmejifunza nini kwenye fungu la kwanza. Ile mic iko wapi? Mlikumbuka kuwatambulisha mafundi mitambo kweli? Mmejifunza nini kwenye fungu la kwanza? Mpe ndugu yangu madevu pale. Akishindwa tonga atajisaidia, hawezi kukaa tu hapo mbele. Tunaanza na huyo kwanza.
Yeah, ni kama mzazi anamwambia mwanae, mwanangu
Njoo kuna pambana na hiyo hapo.
Oh yes, hello. Oh yes, imekaa sawa.
Haya. Twende.
Yeah, ni kama mzazi anamwambia mwanae, mwanangu una kamoyo kasafi. Sasa hakikisha hakachafuliwi na maneno. Kwa ujumla mkubwa.
Asante sana. Huu ndio ujumbe mkubwa. Kuna ambaye ana cha kuongeza kati ya nyinyi aseme mimi kuna kitu nataka niongeze kidogo kwenye fungu la kwanza. Devi pale, pelekee huyo hapo. Yule pale huyo aliyevaa suti ya dark blue. Nini kimesemwa hapo?
Ukilinganisha katika fungu kuu lililosomwa, nasema kwamba kuna vitu sita ambavyo Bwana anavichukia. Kwanza ni macho ya kiburi, pili ni ulimi wa uongo. Ukija kuangalia katika maneno nasema kwamba hasha maneno mabaya yasitoke kinywani. Moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Ni miongoni mwa kitu kimoja ambacho Bwana anakichukia katika vile sita. Asante.
Asante sana. Haya, hapa nyie fungu la pili mmepata nini? Yeyote tu anyooshe mkono hapo. Dada yangu hapa.
Fungu la pili linasema pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Tafsiri niliyoipata kwa haraka, lipo fungu la Biblia linasema idumu tumaini, imani na upendo, lakini katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo hapa Mungu anajaribu kutuambia kwamba kunena vibaya kunaweza kukaribu upendo, na tumeambiwa katika yote lililo kuu ni nini? Upendo. Tazama jinsi ilivyo vyema watu wakae pamoja kwa upendo. Asante.
Upewe mimbari siku moja uhubiri. Tuje hapa. Mmoja ajitolee hapa. Yule kule kuna mtu mmoja kule amejitolea. Umepata nini? Kila wimbo una kitu ndani yake. Sasa fungu la kwanza ambalo tulianza upande huu, anasema ndimi zisichafuke kwa kunena namna gani? Vibaya. Maneno katika taaluma ya masuala ya kompyuta au kutengeneza hizi applications, kuna kitu anakiita code. Kuichanganya inatoa rangi au maandishi fulani. Kwa mfano katika kompyuta neno A utakuta kwamba ni mchanganyiko wa 0 1 0 1 0 1. Hiyo 0 1 inakwenda kuzaa A, inakwenda kuzaa B, inategemea unaichanganya namna gani. Maneno yetu yana code ambazo unaweza usijue kwamba inakwenda kufanya kitu fulani, lakini ukitamka hata kwa kutania inaweza ikazaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amesemaje? Kuna vitu kwenye maisha yako lazima uvichunge sana, kwa sababu maneno yana kodi, yana uzito, yanaleta maana, yanazaa, yana matokeo yake. Usije ukachukulia utani maneno mabaya kwa sababu yatazaa. Sheria ya asili haijui ulikuwa unatania, inajua ulikuwa unamaanisha. Kwa Kwa hiyo anaposema ndimi zisichafuke kwa kunena vibaya, ina maana ya kwamba kile utakachokitema kikitoka nje kinachafua ndimi, kwa sababu kinakwenda kuwa halisi. Wanaojua hizi kanuni, anapojikuta ametamka, kumbuka sentensi, kwa kunena vibaya, anapojua kuna mahali ametamka vibaya, wanaojua hizi kanuni lazima baada ya hapo anakanusha ili kisitokee. Hasha, maneno mabaya yasitoke kinywani. Moyo ulio mwema unazuia ndimi zisichafuke. Kwa hiyo chunga sana. Kuna baadhi yenu ambayo katika maisha yako unakuta kuna vitu vinakuandama. Unaweza ukatafuta mtu mbaya ukahangaika mpaka kesho, lakini Roho Mtakatifu akikutendea haki atakwambia usitafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe, kwa jinsi ulivyokuwa unatamka maneno. Hasha, maneno mabaya. Leo tunakwenda kuangalia vitu muhimu ambavyo dhambi zote ni sawa mbele za Mungu, lakini dhambi zote hazina matokeo sawa. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa angalau kidogo. Dhambi zote zote ni sawa mbele za Mungu, lakini dhambi zote hazina matokeo sawa. Kwa usije ukalinganisha kwamba ziko sawa. Hapana. Huu sawa mbele za Mungu kwa sababu zote huleta mauti, lakini kuna ambayo inaharakisha matokeo kuliko nyingine. Na anapozitaja hizi zote Mungu analenga kwamba mtoto wake asije akanaswa katika madhara kwa ujinga wa kutokujua. Tutaangalia kwa kina hapo baadaye. Lakini natamani kutoa zawadi kwa marafiki zetu waliosali nasi kutokea madhehebu mengine ambao wamekuja kusali nasi siku hii ya leo. Ninyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, tunawatambua. Endapo hujapata zawadi ya kitabu, nyosha mkono mahali ulipo tukupatie zawadi ya kitabu. Umetokea Mennonite, Pentecost, Lutheran, Islam, tuna zawadi ya kitabu kwa ajili yako. Nyosha mkono mahali ulipo. Hata kama uko kule nje, asante sana, Mungu awabariki sana. Hata kama uko kule nje utafikiwa tu, nyosha mkono, nyosha mkono, asante sana. Mungu akubariki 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 sana. Asante sana. Asante sana. Sasa sikia mambo yafuatayo. Wale waliokuwepo wanaweza wakawa wanapata picha vizuri, ila kwa sababu tuna watu leo ndio siku ya kwanza wamefika, itanibidi ni guseguse baadhi ya mambo kidogo ili baadaye tuweze kuweka vizuri. Waefeso sura ya 3 fungu la 12 mpaka fungu la 17 tutaanza, kisha tutaenda kwenye fungu letu kuu. Waefeso sura ya 3 fungu la 12, nitaenda fungu la 16, nitaenda fungu lile la 17. No, samani, Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3 fungu la 12. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Na mimi nawasubiria, nataka wote mfike hapo. Leo tunasoma pamoja. Labda uniambie mwalimu wako wa imla hakufanya kazi nzuri, ndio tutaelewa leo hapa. Haya, ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Wewe ambaye unasema tukusubiri, usitucheleweshe, nenda yaliomo kule. Uangalie Agano Jipya hapo, utakuta Warumi unaipata hapo kwa haraka. Haya, sikia fungu la 12 sura ya 3. Nimesogea karibu na wewe kwa sababu lengo langu nahitaji uweze kuelewa zaidi kuliko kukimbizana tu na muda. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Baada ya fungu hilo naomba unitazame. Sisi wote tulioko hapa, tuliokaa wote hapa, hakuna mtenda mema hata mmoja. Wote hapa tumeoza, wote tumepotoka, wote. Hata tukichekana kwenye dhambi, unamcheka mwenzio kwa sababu anatenda dhambi tofauti na ya kwako. Kwa hiyo ndio maana tu unamcheka. Ila mbele za Mungu, Mungu akishusha kipimo chake kinaitwa spirituometer, hajakitengeneza bado, akakileta hapa, aanze kumulika kila mmoja hapa.
Mungu aseme tu kile kipimo kikiwekwa katika kifua chako, mambo yako yote yanaonekana kwenye screen. Ili kanisa litakuwa empty. Kuna mtu atatoka kabla kipimo hakijamfikia. Na niwaambieni, inapokuja kwenye hoja ya toba, usiende na kiburi cha haki yako, maana huna. Haleluya. Waisraeli walijidai wanajua amri 10 za Mungu, wamezishika kweli kweli. Yesu alivyokuja akawapiga wote, ndio maana walikuwa wanamchukia. Siku moja wakati wanajidai ni wenye haki sana, Yesu akamwambia, watu wa kale wamesema, bali mimi nawaambia. Hizo sentensi ukiziangalia zina maneno mazito ndani yake. Moja anasema imeandikwa, sema watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Kwa hiyo kuna mtu mmoja pale akajiongeza akasema, mimi hata hizo tamaa sina, maana huenda nitoashi. Yesu akasema na wewe una cha kwako. Kwa hiyo anasubiria cha kwake, anasema imeandikwa usiue, bali mimi namwambieni amuonaye hasira ndugu yake ni muuaji. Akamatwa tayari. Kwa hakuna anayechomoka hapo, kila mmoja ananaswa. Ndio sababu hoja ya toba, Roho Mtakatifu akikuletea toba ndani ya moyo wako, akakuonyesha umekosea, usijitetee. Tena mshukuru kwa kuona, maana sio wote wanaopewa neema ya kuona makosa yao. Haleluya. Na mimi nawaambieni watu, kama kwenda mbinguni ni kutenda matendo mema peke yake, unatenda mema unaingia mbinguni, Yesu alikuja kufanya nini? Na tulie ili ingie akilini mwako. Angesema tu tendeni mema muende wapi? Lakini tulichemka, ikabidi aje aweze kutukomboa katika laana ya Torati, aweze kutuingiza kwa neema katika kiti cha ukombozi, ili kwa njia ya imani tuhesabiwe haki. Haleluya. Unasimama mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kutenda dhambi hata moja, ili hali unajua kabisa ulitenda. Lakini kwa kumpokea Yesu Kristo zote zinafutwa, unaanza upya. Damu ya Yesu inakuosha. Baada ya hapo anakuambia nimekuokoa, ninakupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Huyu kuna vitu atakuelekeza usije ukachemsha, maana vina matokeo. Angalia Waefeso sura ya 5 fungu la 16. Ukifika hapo sema amina. Haya, navuta vuta kidogo. Ninajua tuko wa aina nyingi humu ndani. Kuna wale ambao Biblia inashikwa tu siku ya Ijumaa jioni. Kuna wale ambao wanashika siku wakisikia bundi analia nje ndio wanaikumbuka, inatafutwa ilipo. Wote ni watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haya, ukifika hapo sema amina. Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Sentensi moja fupi lakini ina maana kubwa sana. Usipoteze muda. Zama hizi ni za uovu. Wiki nzima hapa tumeongelea habari ya changamoto ya malezi ya watoto. Mnakumbuka vizuri jamani? Tukazungumza jinsi ambavyo hii dunia imegeuka, jinsi ambavyo huwezi kumwamini mtu ovyo, jinsi ambavyo unatakiwa uwe makini, usiwe mjinga. Komboa wakati. Zama hizi ni za uovu. Zile zama za zamani ambapo mgeni alikuwa anakuja nyumbani, unamwacha na watoto wako hapo chumbani wanalala pamoja, zimepitwa na wakati. Oh, sikiliza, acha wakuambie una roho mbaya, lakini linda watoto wako. Utasifiwa una moyo mwema sana, lakini madhara ya watoto wako ni makubwa hapo baadaye. Niliwaambieni hakuna mtu muovu mwenye lebo. Yaani mtu aje nyumbani kwako akwambie kwa kweli nina mpango wa kulawiti watoto wako. Wanasemaga hayo maneno? Mchungaji mmoja wa kanisa hili kule Morogoro akatembelewa na mgeni. Mgeni akajitambulisha ni mwinjilisti. Basi mchungaji akampokea vizuri na akawa anamwandalia na sehemu ya kulala. Kwa neema ya Mungu mchungaji mwenzake naye jioni ile ile akaja kumtembelea mchungaji mwenzake pale. Wakati anamtembelea huyu mwenzake aliyemtembelea, kumbe ana karama ya kupambanua roho.
Hiyo nayo ni karama. Akamtazama huyu mwinjilisti, akamuuliza mchungaji mwenzake, umesema huyu nani? Anasema ni mtu wa Mungu, ametoka huko, sijui amekuja kufanya nini hapa, kwa hiyo nimeona nimpokee. Akamvuta mwenzake nje, akamwambia sikiliza, roho yangu imegoma. Asema hapana, mtu wa Mungu huyu. Anasema sikia sasa, turudi, si mwinjilisti? Wakati chakula kinapikwa kule na mama anaandaa, sisi tuingie kwenye maombi, ila yeye ndiye aombe, alafu tutafuatia na sisi. Akafika pale kweli, wakapiga story baadaye, mtumishi wa Mungu, unaweza ukatupatia ombi tuanze mazungumzo kidogo? Akaomba. Yale maombi tu aliyoomba, huyu mchungaji mwenyeji akaanza kushtuka. Mwinjilisti gani ambaye hata kuomba afanye nini? Hajui. Si ndio mwenzake huyu akamwambia, sasa wewe mbane hapo hapo, mimi naenda polisi. Yule mchungaji mwingine akawahi polisi, akamwambia jamani, kuna mtu yuko hapo tunamsuspect sio mzuri, njoni mtusaidie. Polisi wakaja pale wakafanya ambush yao, wanajua wenyewe. Yule jamaa wakamtisha ghafla na kumkamata mikono juu, kuja kukagua ana bonge la panga liko hapo kwenye koti. Alikuwa amedhamiria kufanya nini? Wanajua wenyewe huko. Nimedeclare interest tangu mwanzoni kabisa ya kwamba ninapenda sana watoto. Mimi nikiona kitu kinaumiza watoto siwezi kuvumilia. Hata nikiwa nahubiri namna hii ukaniuliza watoto unaona wako wapi, wote nimeshawaspot mahali walipokaa wote. Najua walipokaa wote walipokaa. Kwa hiyo nikiona tu mtu anacheza na mtoto naweza nikasitisha mahubiri, tuelewane kwanza. Una mpango gani na huyo mtoto? Barabarani uko nakatiza, unakuta mzazi ameacha mtoto barabarani. Mama yuko huko anapika, mtoto anatembea mwenyewe barabarani. Unamuuliza mzazi wako yuko wapi? Anakuambia yuko kule anapika chapati. Mwisho na mimi Roho wa Mungu ananiambia endelea na safari zako, malaika wa Bwana huwalinda. Na mimi naondoka. Sikilizeni niwaambie, hoja ya malezi ni ya muhimu kuliko unavyoweza kufikiri. Mtu mmoja aliponisikia juzi naongea habari ya kina mama hapa, akaninukuu vibaya. Inabidi nirudie ili aelewe. Akasema mchungaji Mmbaga amewaambia watu huko Kibada wanawake hawatakiwi kufanya kazi zozote, wabaki nyumbani. Na mimi narudia, mpango wa awali wa Mungu ilikuwa mwanamke asifanye kazi yoyote isipokuwa kulea nini? Hizi habari za kazi ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Huo ndio ukweli, hatuwezi kuupindisha. Mkiona nao wanabeba zege, Mungu hakuwaumba wabebe zege. Nyonga zao hazibebi zege. Ni shida. Hizi ndume hapa ndo zimeumbwa na Mungu zibebe nini? Zege kabisa, ni haki yao. Na waona akina dada huko wanapiga rangi kwenye nyumba. Ukiwatazama hivi unasema si mapenzi yake, ni shida. Ninyi akina mama ni viwanda, mnatakiwa kuwa makini katika uzalishaji. Wiki iliyopita, unajua katika taaluma ya ushauri na saha unatakiwa kujiupdate kila wakati, usome research mpya, yani usikae tu, lazima ujue kuna tafiti mpya zimetokea. Wiki iliyopita rafiki yangu mmoja akanitumia akasema kuna utafiti ninajua huujui. Yani ni mtu ambaye tunapenda kupeana challenge, ukipata kitu kipya anakuletea. Nikamwambia utafiti gani? Anasema watoto wachanga wanaozaliwa wameonekana kuna watoto wanazaliwa wakiwa na arosto. Kwangu ni kitu kipya, nilikuwa sikijui. Ni kweli na nilikuwa sikijui. Akanitumia ule utafiti. Nikaona manesi fulani kule Marekani wanahangaika na vitoto vichanga kuvisaidia kutoka kwenye madawa kulevya. Nikajiuliza, kachanga kamezaliwa kanapata rosto ya wapi? Wanasema mama akiwa mjamzito alikuwa anatumia madawa kulevya.
Kwa hiyo mtoto mchanga kule ndani naye akaanza kuyazoea madawa. Kwa hiyo kamezaliwa, unaona kachanga kabisa, kanapambana na ile arosto kama mtu mzima mtumia madawa ya kulevya. Naenda zaidi hapo. Dr. Daniel Amen, wale mnaopenda kusoma tafiti zake mtazikuta mitandaoni. Ameandika kitabu kinaitwa Change Your Brain, Change Your Life. Daniel Amen. Ana tafiti nyingi mitandaoni, mnaweza mkazikuta. Anamiliki kliniki kubwa ya magonjwa ya akili Marekani inaitwa Amen Clinic. Ni ile Amen kabisa, Amen, Amen kabisa ile. Inaitwa Amen Clinic. Ndiye daktari pekee nchini Marekani ambaye anamiliki database kubwa ya picha za ubongo kuliko wote, zaidi ya 70,000. Kwa hiyo huwezi kumbishia habari ya ubongo unakuwaje. Kati ya kitu ambacho kilimshoke ni hiki. Mwanafunzi wake aliyemfundisha mmoja hapo ni mimi pia alinifundisha. Sasa kuna mmoja ni kansela kule Marekani. Akawa anashauri wanandoa wawili, wanapendana kabisa lakini wanakaribia kuachana. Usije ukachanganyikiwa. Kuna watu wanaachana huku wanapendana kabisa. Sasa huyu kansela akawasikiliza vizuri, akawasikiliza akasema, lakini mbona naona kama mnapendana? Maana aliyekuwa na struggle sana kumsaidia mwenzake ni mke. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa. Mwisho kansela akadeclare kwamba hii ndoa haiwezi kudumu tena, hawa watu waachane. Ila mwisho akamsikia huyu mama wakati analia. Analia, anamwambia haiwezekani, haiwezekani. Sasa basi nakushauri kama mkikubali na watuma kwa mwalimu wangu, nendeni akawasikilize. Wakakubali kwenda. Yule bwana alivyoambiwa unaenda kwa Dr. Daniel Amen, anajulikana kama mtaalamu wa magonjwa ya akili, akauliza, kwani mmeniona mimi ni kichaa? Akaambiwa hapana, tunaenda tu kwa nani ya mwisho basi. Kufika Dr. Daniel Amen akamwambia yule bwana, unaruhusu nikufanyie kitu kinaitwa brain spect. Ni tofauti na brain scan, CT scan, ni tofauti na hizo zote. Yule bwana akakubali. Alipomfanyia brain spect, Daniel Amen anasema area ya ubongo wake ambayo inasababisha awe mgomvi kwa mke wake, anasema nilipoitazama imeathiriwa na pombe. Sasa akamuuliza, unakunywa pombe? Jamaa anasema mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni wasabato wa itikadi. Kwetu licha ya pombe, yani hata hiyo dalili ya chupa ukionekana unayo utaeleza. Sasa dokta akasema huwa walevi hawapendi kusema ukweli. Akambana mke, mama niambie ukweli, huyu jamaa anakunywa pombe? Mama anasema tangu tuoane hata harufu sijawahi kusikia. Kwa ni kweli hayo. Dokta akachanganyikiwa, hii area inaharibiwa na pombe, inamfanya mtu awe violent. Sasa imekuwa kuwaje? Mwisho akamuuliza unafanya kazi gani? Akasema mimi ni wale watu ambao wanamalizia kwenye furniture zikitengenezwa, ninamalizia, wanawaita furniture finishers. Sema aha, niletee sample ya zile rangi na vitu ninavyotumia. Akaleta. Dokta akaziingiza sample zile kwa panya, akawafungia mahali, akaingiza sample. Baada ya wiki 3 kuja kuwapima panya, wameathirika sehemu ya ubongo sawa na yule bwana. Jibu si umelipata? Unataka mpaka upate PhD ndio uelewe? Sasa piga picha hawa watu wanaopiga nini? Kuna mmoja hapa umeshaanza kujua kwa nini mume wako anakasirika haraka. Unaona maisha yetu jinsi yalivyo. Mungu atusaidie sana. Mliobarikiwa kuwa na watoto wa kwenu wa kuzaa, wa ndugu zenu mnaishi nao, yule ni mtoto wako, hata kama ni wa dada yako ni mtoto wako. Mtunze vizuri. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sasa Mungu amelenga kila mmoja afanye wajibu wake. Ellen White anasema sauti ya mama kwa mtoto inaweza kuleta matokeo makubwa katika umri wa ukubwa wake. Soma Waefeso 5:17.
Waefeso 5:17. Hii natamani tuisome kwa sauti. What? Waefeso 5:17. Natamani baada ya kuipata tuisome kwa sauti. Kila mmoja ameiona hiyo. Aya, 1, 2, 3, twende. Ndio. Ehe. Kumbe unaweza kuwa Mkristo lakini mjinga. Hata ukiulizwa nini kinampendeza Mungu, hujui. Kwa kuna vitu unatenda ukidhani ya kwamba unampendeza Mungu, lakini hujui kama kinampendeza Mungu. Niongee na wanasheria. Najua wako humu ndani wananisikiliza. Wewe ni mwanasheria, unatetea watu na wanakulipa pesa. Sikia nikupe siri, nenda ukaifanyie kazi. Ukienda kuifanyia kazi utaona matokeo yake. Siku moja jitoe mhanga, mwanasheria, mtetee mjane au yatima bila kumdai hela. Utakuja kuniambia. Usimdai pesa. Kuna yatima na wajane ambao katika masuala ya kisheria wanadhulumiwa kwa sababu hawana pesa ya kumlipa mwanasheria. Ukimwona mtu kama huyu amepita kwenye anga zako kule mahakamani, unamuona na struggle, wewe muite tu akusimulie. Ukisikia mtu anakwambia baba amekufa, mama amekufa, wanatudhulumu pesa zetu, mali zetu, wanatudhulumu kwa sababu hatuna mtu wa kututetea, mwambie mimi nitawatetea bure, sitaki hata shilingi. Nenda kaiva ile kesi vizuri. Na mimi nakwambia utakuja kuvuna, kama sio wewe, watoto wako watavuna matunda tu. Njoo kwa mahakimu. Mahakimu. Mahakimu, kuna wakati unaamua kesi, ukitazama kabisa moyoni, ndani ya moyo wako kabisa, unajua kabisa hapa kuna kuzidiana tu kwa ujanja wa maneno, lakini mwenye haki ni huyu. Hivi mnajua sheria ni maneno. Nimewaambia kuna taaluma mbili tu zinafundishwa kubishana, theology na sheria. Basi usije ukajaribu kubishana na wachungaji, hutoboi. Wanatrainiwa. Wanasheria hawa waone hivi walivyokaa, wanafundishwa kubishana. Ndio sababu hata mimi simu yangu tu namuuzia huyu bwana simu, tumekubaliana tunauziana. Mkishaita mwanasheria, mkataba peji 2, simu. Kwa kuwa David Azael Mmbaga kwa hiari yake mwenyewe bila kulazimishwa ameamua kuuza simu aina ya Samsung yenye serial number. Migogoro yote hii ya nini? Wao ndivyo walivyo. Kwa kuna mtu haki inapotea kwa sababu tu hana uwezo. Mtetee yatima na mjane, utakuja kuvuna. Mungu atusaidie sana. Anasema msiwe watu wajinga, eleweni Mungu anapenda kitu gani. Ni juzi na au jana nikwambieni habari ya kutoa sadaka. Maandiko yako wazi, kuna watu wanatoa sadaka na zaka hawavuni matokeo ya zaka na sadaka, maana wanatoa vibaya. Andiko liko wazi, Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Unakuja kutoa zaka na sadaka kama mtu aliyelazimishwa. Kwanza tu ukiandika ile, unaandika ile zaka yangu ni kiasi kadhaa, sadaka ni kiasi kadhaa, huku moyoni dhamira zetu zinajua ukweli wetu, inakwambia kabisa kuna moja ambayo umeibana. Ukitaka uone matokeo ya zaka na sadaka, fanya hivi: toa kwa moyo wa ukunjufu, toa kwa furaha. Ona kitendo cha kushirikishwa na Mungu kutoa zaka na sadaka ni fursa. Haleluya, haleluya. Elewa kinachompendeza nani? Mungu. Mnamkumbuka mwanamke Mshunami? Alielewa. Sasa hizi dhambi saba ambazo tunakwenda kuziongelea leo ni dhambi ambazo wewe kwa kuwa mjinga unaweza ukachukulia rahisi, lakini zinaleta matokeo mabaya kwenye maisha. Turudi kwenye Methali kwa haraka haraka pale. Methali, mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa, wewe soma hicho ulichokizoea. Sura ya 6 fungu la 16 mpaka ile fungu la 19. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Kuna vitu 6 anavyochukia Mwenyezi Mungu. Naam, vitu 7 ambavyo ni chukizo kwake. Ukiona anasema ni chukizo kwake, hivyo vitu Mungu hawezi kuvumilia kuviona. Yaani kama anakereka. Nitazame kidogo, ngoja nikusogelee tuongee vizuri.
Mnajua sifa ya Wakorinto? Eh? Naongea na watu au na binadamu? Mnajua sifa ya Wakorinto ilivyokuwa zamani? Eh? Wakorinto, sifa ya Wakorinto ilikuwa ni zinaa. Paulo anawaandikia, anawaambia, nasikia kwenu kuna zinaa ambayo hata kwa mataifa haitajwi. Au ni Wakristo hao? Alafu anawaelezea, anasema, kwa kuwa kwenu nimesikia mtu mmoja anamchukua mke wa baba yake. Naulizeni swali, zinaa ni dhambi sio dhambi? Si Mungu ameweka wazi kabisa. Mliwahi kusikia Korinto imechomwa moto? Ina maana Mungu amehalalisha zinaa? Hapana. Njoo Sodoma, zinaa yao ilikuwa ya kawaida. Wale jamani washenzi walitongoza mpaka malaika. Washenzi kabisa wale. Yaani wameshindikana. Malaika wameshuka, wanakuja kuwachoma kwa sababu ya ushoga wao. Wanamwambia mwenye nyumba kuna watu wameingia hapa. Mmenielewa? Ili mjue kwamba walikuwa ni majamaa ovyo, na kitendo cha Lutu kuishi kule na yeye akawa unajua Lutu tunamtetea lakini ni ovyo. Mabinti zake wote pia wote walikuwa wanafanana tu. Ni kwamba ukiwa tu katikati ya watu wenye dhambi nyingi, ukiwa na kidogo una nafuu. Si ni kama Nuhu. Yaani zama zile mwenye neema anapiga pombe. Huyo ndio mwenye neema. Yale majamaa mpaka Lutu, ujue kwamba naye Lutu alikuwa ameharibika, anasema nimtoe binti yangu ambaye hajui mume. Hivi ni akili hiyo kweli? Umtoe binti yako abakwe. Kumbuka mpaka malaika wenyewe akamwambia, hiki kitendo sio, tuache tutoke wenyewe. Nikana kama anasema ama jamaa nayajua, mkitoka mmekwisha. Wakapigwa upofu. Binti zake mjue kwamba ni hovyo. Kumbuka alichomfanyia baba yao. Baba anajua ni watakatifu sawa na waleo. Anaweka headphone, anasikiliza limziki lake la maana hapo. Akiona baba anakuja anasema asante Yesu, asante Yesu. Unafikiri ni wimbo wa kidini, kumbe hamna chochote. Maana yangu ni kwamba kuna vitu ukivitenda wewe mwenyewe shtuka, sema hapa nimejichanganya. Shtuka haraka sana. Sikia namba 1. Anasema macho ya kiburi. Unajua kiburi ni dhambi ambayo haihubiriwi sana. Unajua kwa nini haihubiriwi sana? Ni kwa sababu kuna wakati huyo mhubiri mwenyewe anayehubiri inamchapa. Katika dhambi za hatari ni kiburi. Utaniuliza kwa nini mchungaji ni kiburi? Kwa sababu kiburi, mgogoro sio kiburi. Kiburi matokeo yake ni kwamba anayekupinga ndiye ambaye unatakiwa muogope zaidi, ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana anawapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa thawabu. Sasa kiburi kina level. Usije ukasema kwamba kiburi chako wewe kinaweza kuwa kiburi changu. Kila mmoja ana kiburi kulingana na mazingira yake mwenyewe. Watu wengi waliopata mafanikio wakapanda vizuri, kilichowaangusha sio kwamba walikosa akili, walikosa unyenyekevu. Waimbaji huwa mimi nawasema sana kwa sababu nyie ni wa kwetu. Nendeni mkachunguze kwaya zilizovuma sana ambazo leo hazipo. Nini kiliangusha hizi kwaya? Walijiona wao ndio top. Kanuni ya asili ikawapiga chini. Nendeni mkaone wafanyabiashara ambao walifanikiwa kiuchumi, wakawa na pesa, wakaona watu wengine kama. Ulikuwa na jamaa mmoja anakuambia ninakukanyaga alafu nakulipa. Nitakukanyaga nitakulipa.
Kiburi ni karoho ambako kaona kanaanza kwenye moyo wako, funga na kuomba, muombe Mungu haraka sana kaondoke. Na dalili za kiburi zikianza utajua. Zile za awali lazima ujue. Ukijisikia, yani ile uko kwa watu, natoa mfano. Jamani, waimbaji, simnisamehe sana maana natoa mfano wenu zaidi, alafu nitakuja kutoa wa wachungaji. Ili nisije nikawa nimelemea upande mmoja. Yaani kwa mfano, natoa mfano, mwimbaji anakuja kuimba hapa mbele. Ile tu ukimtazama hivyo moyoni anaweza kusema hamna kitu. Yaani hiyo kitu tungepewa hicho kipindi tungechapa. Hako ni kamzizi ndio kameanza. Kanaanza taratibu, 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 kanakuja tu. Kidogo kidogo tu. Unasema sasa ameimba vibaya. Ina maana tusiseme kwamba ameimba vibaya. Na mimi nakuuliza, nani unayehukumu ibada ya mtu? Unaweza ukasema ameimba vibaya mbele za Mungu. Mungu anamhesabu hiyo sauti ni off tune, ila kwa Mungu ilikuwa na sauti nzuri ya ibada. Kwa kuwa Mungu anajua kabisa koo lake haliwezi kunyoosha. Haleluya. Mungu anajua kabisa huyu hawezi kunyoosha. Njoo kwa upande wa wahubiri. Ninawaambia kwa jina la Bwana, mtu akipewa mimbari akisimama na kuongea, tuliza akili yako, msikilize Roho akisema ndani ya huyo mtu. Havina uhusiano na shule tulizosoma. Hizi theology tumesoma zina brush brush tu, lakini kama Roho wa Mungu hayupo. Haleluya. Napita barabarani na wasikia wale wanao, samani kwa wale ambao itikadi yako haitafuatana na hii, kuna siku utanielewa. Kuna wale watu wanaohubiri barabarani kule, mimi sijawahi hata siku moja kuwa underestimate. Mungu anawatumia kwa ufahamu wao na dhehebu lake hivyo hivyo. Mnaweza msiamini sawa na yeye. Mafunuo ni hatua. Kuna kitu hajui, we unakijua, usimdharau. Yule ni mtumishi wa Mungu kwa level yake. Yuko pale Mwenge, bwana mmoja anahubiri pale. Yuko pale anahubiri pale sokoni pale. Nikipita pale nikimsikia yule bwana, kama nina sadaka mfukoni natoa ninampa. Hakujua kwamba mimi ni mchungaji. Siku moja ndo akashtuka, nina klipu yako bwana. Lakini kwa nini yule bwana nikimtazama namuona katika jicho la mtumishi wa Mungu? Hata sisi wahubiri tuna majaribu ya viburi kwa level zetu. Kwa sio level ya kwako, kila mmoja ana ya kwake. Mimi nimekaa hapo, namuona mzee wa kanisa amesimama anahubiri, naanza kufanya analysis. Amesoma business administration, theology wapi na wapi. Ukishaweka tu hiyo, eneo la kupokelea baraka ya Mungu linaziba. Pap. Likishaziba hilo, hakuna utakachokipokea, hutoki na baraka yoyote. Unatoka bure kabisa. Ninasikiliza watu wakihubiri, wengine ambao hata hawana elimu kabisa theolojia, anaongea point, nasema hii nimeipata, ngoja niiandike. Mungu atusaidie sana. Mungu anawapinga wanaofanya nini? Ukikuta hako karoho kanakuja, ingia kwenye maombi na utumie andiko hili. Napenda utumie hili andiko kwa ajili ya maombi yako hayo, kama unahisi kamekuja hako karoho hako. Unapoomba hakikisha unaweza ukatumia andiko hili. Isaya 14:14. Isaya 14:14 inasema nitakuwa kama yeye aliye juu. Ile ni habari ya Lucifer. Sasa unatumiaje kwenye maombi? Mwambie Mungu, hii roho ya Lucifer iliyoandikwa hapa isiingie ndani yangu. Haleluya. Wanandoa, Kuna wakati Mungu anakusaidia unakuwa na kipato kuliko mwenza. Na kuna saa unajiona kama wewe ndio top pale nyumbani. Yaani kana kwamba wewe usipokuwepo vitu havifanye nini? Haviendi. Nikwambie hako ni karoho ka kiburi, kakemee. Kuna baraka katika unyenyekevu. Nilikuwa namwangalia ndugu yangu Daudi kila wakati, nikasema Mungu asingelimsaidia Daudi, Daudi angekuwa na kiburi, maana ndani yake paliwekwa nguvu kubwa ambayo ilibidi Mungu ampitishe katika njia ngumu. Wengine Mungu anawapitisha kwenye mazingira magumu kwa kuwa amewaandalia mazuri mbele, ili kiburi kisije katokea. Mungu anakuponda kwanza. Haleluya. Namba mbili. Namba mbili. Dhambi ya pili. Anasema ulimi wa uongo au mdanganyifu. Hii kitu tumekichukulia simple. Lakini nataka baada ya hapa tuingie kwenye toba kila mmoja. Mara ngapi umepigiwa simu huko Dodoma alafu unasema huko Sinza? Yaani Sinza hapa kwa Remi hapa, wakati uko Chamwino. Mungu atusaidie. Na mmeona kwamba ni dhambi ambayo tunachukulia kama kawaida tu, kawaida, kawaida, kawaida kabisa. Yaani hata mtu hashtuki, ni kitu cha kawaida mpaka tumezoea. Kawaida kabisa. Siku moja nipo kwenye daladala, nasikia mtu anavyosaundishwa hapa pembeni ya kwenye simu. Jamaa anaongea kwa sauti ya chini, anambia nipo kwenye kikao, nipo kwenye kikao. Kumbe ana madeni ya watu anadaiwa hapo. Kwa hiyo sasa nahisi yule ambaye anaongea naye anakazana, anaambia lakini mbona nasikia kelele za magari? Hiyo ni hisia zangu, kwa sababu nimesikia jibu moja sema madirisha yako wazi nje huko kuna daladala zinapita huko. Ulimi wa uongo ni kitu ambacho kinamchukiza Mungu. Lakini ulimi wa uongo unaweza ukaudhania kitu cha kawaida kwa sababu tumeongea tu ni kawaida, kawaida, kawaida. Lakini sikiliza nikwambie, ubaya wa ulimi wa uongo ni nini? Ulimi wa uongo ni chukizo. Mungu ni wa kweli. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Uongo huleta giza badala ya nuru. Na taratibu hivi vitoto vyetu hivi, malezi tusiyasahau. Hata kama ujidai unaambia usiwe muongo, usiwe muongo, usiwe muongo, tunawatrain kuwa waongo sisi wenyewe. Moja ni hii, unamwambia mtoto ukiniambia ukweli wote sikuchapi. Alafu mtoto anafunguka anasema ukweli, anakula fimbo. Sasa hapo kweli umekuwa mtu wa haki. Kwenye mambo ya madeni ambayo naongelea vikoba na nini mnavyoelewa, mama mmoja alikuwa anadaiwa. Sasa wakaja wale wadeni wake wale wanakuja na pikipiki. Alivyoona tu wanakuja akawai watoto wake, akamwambia jamani, mimi naingia ndani, mnajua hawa watu wananidai. Sasa mkiwaambia nipo nitachukuliwa, mtalelewa na nani? Vikaingia ndani huko, akaingia ndani akajificha. Baadaye watoto wakapangwa vizuri, wakija waambieni hayupo, ameenda sokoni. Viko vitoto vitatu, mkubwa ndiye anaelewa kinachoendelea vizuri. Mama yuko wapi? Mkubwa akasema hayupo, ameenda sokoni. Ameenda wapi sasa? Ameenda sokoni. Sisi tunakaa hapa mpaka arudi. Basi wakatulia hapo, wanapiga story, wanamsubiria mpaka arudi. Kale kadogo. Mama, wamesema hawaondoki mpaka urudi. Hapo kimeumana. Vitoto ni vikweli jamani. Tunavikosesha sisi. Sasa huyu mama laiti tu angekimbia tu akaenda akawaambia tu naenda sokoni, akapita hiyo njia akaenda wapi? Sokoni. Uongo. Uongo umeleta mgongano katika familia. Mnajua kuna mtu anajisikia tu, yani ikipita hasemi uongo. Ni aina pia ya ugonjwa. Na babu yangu alishafariki, Naruhusiwa sasa kumsema. Wakati niko mwaka wa pili chuoni, nimeenda likizo kule nyumbani, akanambia, babu, nimesikia unasoma dini. Unajua wao hawajui theology, ni unawachanganya na mambo ya theology. Unasoma dini? Nikamwambia ndio. Sasa bwana, kuna kakitu naomba unisaidie. Nikamwambia sawa. Asema yani mimi ikipita kutwa sijasema uongo, ni kama kuna kakitu hapa. Kanakuwa hapa hivi. Sasa hiki ni cha kawaida au? Nikamwambia hiyo sio kawaida. Biblia inaposema shetani ni mwongo na baba wa huo, ukijikuta unashawishika kusema uongo, ujue kabisa ndani yako wakati huo anayesema ni Lucifer mwenyewe. Mmewahi kuona wale watu ambao wanajidai wanafanya kazi maalum? Mnajidai hamuelewi. Yaani shida hii kodi nayo hamuelewi mpaka niwapeleke Urusi. Yaani ukimuuliza unafanya kazi gani? Niko kitengo. Yaani huu uongo nao ni wa nini? Yaani unadanganya ili iweje? Mungu atusaidie tuwe wa kweli, lakini wa kweli wa hekima. Nikisema wa kweli wa hekima unanielewa eh? Usije ukaanza kusema sasa tumeambiwa tuseme nini? Ukweli, unaanza matangazo. Jamani kwa kweli tumeambiwa tuseme ukweli. Hapo kwetu ndani kuna milioni 20 zimefukiwa hapo. Hiyo sio hekima. Njoni kwenye habari ya kazi, kule kazini kule. Nisikilize mimi, Mungu atakuambia yeye mwenyewe, mimi sielewi. Niambie ni akili gani hii unayoitumia? Bosi amekukataza kuja Sabato. Amekwambia lazima uje kazini. Alafu supervisor wako mmetengeneza dili. Unamwambia mimi lazima niende Jumamosi kusali. Anakwambia basi njoo angalau saini. Unaenda unafanya nini? Ukisaini unakuja kanisani moyo mweupe. Namshukuru Mungu nimepata. Yaani unashika amri kwa kuvunja. Sasa mchungaji, hapa tufanye nini? Nisikie. Kuwa mkweli, acha Mungu akutetee. Mwambie tu supervisor straight. Inapokuja hoja ya mimi na Mungu wangu, hakuna kitu kinachokatiza hapo katikati. Ila uongee kwa busara. Wengine mnapatwa na majanga na wakubwa wenu sio kwa sababu Mungu hajatengeneza njia. Hata ongea yako ni ya kibabe. Wewe uko chini, huyu yuko juu, ndiye bosi wako. Ni kweli ni siku ya ibada, unatakiwa uende. Unamjibu kijeuri. Hata ufanyeje? Siji. Ni siku ya Mungu wangu na hapa hanibandui mtu. Ukifukuzwa kazi unasema ushindwe kwa jina la Yesu. Huku malaika wanasema hukutumia nini? Akili. Nenda ongea na bosi wako kwa staha na heshima. Nenda kasome kitabu kimoja kinaitwa 48 Laws of Power. Kuna rules ziko pale. One of the rules, never overshine your master. Akishakuwa bosi wako ni bosi wako. Ni kweli una roho wa Mungu. Daudi alikuwa na roho wa Mungu kuliko Sauli, lakini Sauli akijitokeza jamaa linapiga saluti pep. Ila ndani ana pepo na huyo ana roho wa Mungu. Tumia lugha ya staha. Nenda. Tena niwaambieni wale ambao mnapata changamoto ya ibada, kabla ya kwenda kumuona bosi kumuomba ruhusa, ingia kwenye maombi ya kufunga. Nenda mbele za Mungu uombe kibali. Omba, funga, mwambie Mungu naenda mbele ya bosi, nikifika mbele zake nipe kibali. Stop kidogo hapo unisikilize, huenda itakusaidia. Nenda kaangalie maombi ya Esther. Esther alipofunga na kuomba, hoja ilikuwa ni kibali. Kuna watu wengine unakataliwa kwenye mambo kwa sababu huna kibali.
Na kuna wakati kibali kinaharibiwa, unavurugwa tu, kuna mtoto anakuvuruga, kibali kinaharibika. Kuna watu wametanguliza maneno kwa bosi wako, lakini ukiingia kufunga na kuomba, kuna hoja unaipeleka, Mungu ingilia kati, nipe kibali. Ukipewa kibali ile ukiongea tu bosi amelainika. Nakwambia nakuruhusu, mtafute mwingine ambaye atashika nafasi yako. Sasa mmoja akaniambia, pastor, nikishampa huyu mwingine, sina yeye pia naye amefanya kazi. Sikia, siku akielewa Sabato na yeye atatafuta mwingine. Uongo. Chunga sana. Nahitaji baada ya hili somo tuingie kwenye toba. Kwa sababu baada ya toba hii tutaingia kwenye maombi ambayo tutaombea mambo. Haya maombi tukiingia lazima tuingie tukiwa tumehakikisha kuna utakaso katika kila mmoja wetu. Ndugu zangu, sijui mnanielewa hapo. Kila area ambayo tunaona ina shida tumwambie Mungu hii niondolee. Haya maombi ambayo tunakwenda kuomba hapo baadaye, Mungu anakwenda kututendea vitu vikubwa sana. Lakini inabidi tuondoe haya mambo saba. Haleluya. Haya, wewe ambao unafuatilia vizuri, inayofuata hapo ni nini? Mikono imwagayo damu isiyo na nini? Ni kana kwamba unajiuliza, hivi na maana Mungu anaruhusu kuua? Mbona hapo amesema isiyo na hatia? Wakati Uria amepangiwa njama ya kuuawa na Daudi, Mungu huwezi kumsikia akimlaumu Yoabu aliyemweka mstari wa mbele, lakini Mungu anamlaumu Daudi aliyemuua Uria. Naongea na watu au na binadamu. Sasa unisikie hapa kidogo, na Roho wa Mungu atakusaidia kuelewa. Mimi sina lugha nzuri ya kukuelewesha. Katika dhambi za hatari sana ni kumwaga damu ya mtu. Hicho kitu usije ukakichukulia rahisi katika maisha yako. Kina matokeo mabaya sana kwenye maisha. Damu ya mtu ni kitu kibaya ambacho inapomwagika inaweka kumbukumbu mpaka ardhini ilipomwagika. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inafanya nini? Inanililia. Ukisikia inanililia, Mungu anamaanisha kwamba damu yoyote iliyomwagwa, kilio inacholia ni kulipiziwa kisasi. Sasa nasema usije ukanitafuta baada ya hapa. Mimi sio Roho Mtakatifu. Mimi ni mtu kama wewe, ila nakuelekeza tu. Roho Mtakatifu akikufunulia hiki ninachokwenda kusema, wewe kakifanyie kazi bila kutafuta msaada wa mchungaji. Ubaya wa kumwaga damu isiyo na hatia ni kwamba haileti madhara kwa aliyemwaga tu, inaleta madhara mpaka kwa watoto watakaozaliwa. Nakupeni mfano mmoja. Hivi mnajua ukoo wa Kaini uko wapi sasa hivi? Hivi tunavyoongea, ukoo wake. Sina yeye alioa akazaa watoto. Wako wapi? Hamjui? Niwaambie. Hamjui walipo? Walikufa wote. Kwisha kabisa. Wote waliteketea kwenye gharika. Aliyetokeza ni ukoo wa Shem peke yake, ambapo Nuhu ndipo anapotokea. Pastor, unamaanisha nini? Kuna watu hapa, baadhi ya vitu mnavyopitia ni vilio vya damu. Vilio vya damu. Natoa mfano ili uingie kwenye maombi kwa staili yako. Nimewaonya mwanzoni, usiige staili ya mtu. Tuko sawa sawa? Familia moja ni mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa kwenye makambi. Akanifuata mama, ni bibi mzee. Akaniambia, mchungaji, naomba unipatie angalau hata dakika 20 nikwambie kitu. Ni bibi na mimi namheshimu kama mama yangu. Akaniambia, watoto wote wanaotoka kwenye tumbo langu, mtoto wa kwanza akiwa wa kiume lazima afe. Anasema wanangu hawajui, ila nimekitazama hiki kitu kilichonishtua. Ananiambia kuna mjukuu wangu mnaishi naye huko Dodoma, amekuwa mtu mzima, ameoa, mtoto wake wa kwanza ni wa kiume, amekufa juzi.
Sasa nimeangalia hii trend inavyokwenda, nikasema hapana, kuna kitu kiko hapa. Mama nikamwambia sasa wewe ndio unisaidie, ni kitu gani ili tuweze kusaidia watoto? Anasema pastor, hata mimi sielewi, ninahangaika, sijui, sijui, sijui. Bibi anatoa machozi, anaumia. Watoto wa kwanza wa kiume wote wanafanya nini? Wanakufa. Na kilichomshtua ni kwa sababu kama ingekuwa ni kawaida, kwa nini mjukuu naye amefuata hivyo hivyo? Ikabidi tuingie kwenye maombi, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Nikamwambia bibi, Mungu akikukumbusha jambo kabla hatujamaliza makambi, njoo niambie. Siku ya Ijumaa sikwenda kufungua Sabato. Ijumaa mchungaji wa mtaa ananipigia, anasema pastor, kuna mgeni hapa, hakuna ujanja, lazima umuone. Nikafika pale kanisani, ni yule bibi. Akaniambia nimekumbuka kila kitu. Nikamwambia haya. Anasema nimekumbuka mume wangu kulikuwa na mtu ambaye alimdhulumu mali zake. Walienda kuchimba madini sijui wapi huko. Walivoleta ule mzigo zamani huko, anasema yule bwana akala pesa zote. Anasema mume wangu aliandaa chakula na kumkaribisha yule bwana. Nikashangaa huyu mwanamume anaandaaje chakula? Anasema alivyomleta akaja mpaka hapo akala chakula vizuri. Mume wangu hakula kile chakula, na huyu jamaa akili kama ilikuwa imepumbaa, akala kile chakula. Baada ya pale yule bwana alikuwa analia tumbo. Siku tulipoenda kumuona wakati anaumwa, anasema mume alinikataza kabisa tusiende kumuona, lakini nakumbuka ni marafiki, ikabidi niende. Anasema nimefika wakati huo amechoka sana, ameanza kuharisha damu. Anasema akamwambia, si wanaitana shemeji, mmenielewa eh? Akamwambia shemeji, ndugu yangu ameamua kunimaliza ili watoto wangu walelewe na nani? Basi mimi ni wa pekee nyumbani, mtoto wa kiume, labda ninyi mtabakiwa nao wa kiume. Nikamwambia umekumbuka sasa? Pastor, nimekumbuka. Hiki ndicho kinafanya nini? Kinatumaliza. Sasa huwezi kuniuliza kwamba labda una uhakika gani, mimi sijui, alinieleza tu hivyo. Nikamwambia tufanye jambo moja. Familia yao ipo? Akasema ipo na wanasali hapa. Kuna ambaye anajua hili tukio? Hapana. Kwa nini una suspect kile chakula? Anasema kwa vile wewe ni mtu mzima, nikuambie tu kuna kitu kiliwekwa, niliona. Mume wako yuko wapi? Asema naye alishafanya nini? Alishafariki. Sasa tunafanya nini hapa? Nikashare na mchungaji wa mtaa. Mchungaji akasikiliza ile story akasema, pastor, hii tuimalize tu kwa hekima ya nani? Unajua mgogoro ni kupatanisha familia ngapi zenye habari ambayo hawaijui. Unaanzia wapi? Tulianza kama Nathani kwa Daudi. Mpaka uanze, kuna mtu alikuwa na kakondoo kakafanyiwa hivi na hivi, ili nao wakasirike waseme huyo mtu lazima ashughulikiwe, mwambie mtu huyo ni wewe. Nashukuru kwa hekima ya Mungu, Mungu alilainisha ile familia. Tulianza na somo la Sabato vizuri, tukaelezea masuala ya msamaha na kusameheana. Jumamosi jioni tukakutana familia zile mbili. Mimi nikiwa na familia iliyotendewa, mchungaji akiwa na wale wengine ambao walikuwepo wa familia iliyotenda. Kumbuka wale ni innocent, hawajui chochote, ndio mchungaji anawasimulia. Baba yenu alifanya hivi. Mimi naongea na hawa anawasimulia. Ndipo nakuja kushtuka mama tena wa upande huu mwingine, kumbe alikuwa anajua kinachoendelea. Anasema mimi niliamua kunyamaza, ila kwa vile mmesema tusameheane, tumesameheana. Tukakutanisha wote kwa pamoja, wakasameheana. Ile siku tulimaliza program saa 9 ya usiku. Kwa sababu ina masharti, kuna sharti moja lazima litekelezwe, na ilikuwa ni hili. Kwa vile familia mbili zimepatana, ilibidi usiku ule ule papikwe chakula tule pamoja. Na masharti yangu yote ya kutokula usiku nilikula. Wote wakashikana mikono kwa amani. Sasa unasema pastor, baada ya hapo nini kinafuata? Mimi ninaamini 100% ile familia imefunguliwa. Damu ina visasi. Tunapoongelea damu ina visasi, Usichukulie tu mtu aliyeuawa physically, kuna kumuua mtu emotionally. Kuna kitu kinaitwa character assassination. Kina malipo, mtu asikudanganye. Yaani mimi namchukia tu huyu bwana hapa, naamua tu kumtengenezea skendo. Natumia tu mfano ndugu yangu. Wasema msimuone pale akiwa anatafsiri. Hatafsiri mpaka apate 700,000 huyu. Hiyo ni character assassination. Umemuua huyu mtu. Mtu wa Mungu ana moyo wa kujitolea, wewe umemtangaza vinginevyo. Huu ni mfano, natoa tu hivyo mfano. Lakini kumbuka tukija kwenye hili andiko tunabanwa kipengele kingine, anasema anayemfiolea ndugu yake, anayemwonea hasira ndugu. Niambieni, ni wangapi hapa hatujawahi kuoneana hasira wenyewe kwa wenyewe? Kule kazini tuliko, ni mara ngapi umehusika katika kuzushia mtu jambo kazini? Na bahati mbaya mambo mazuri hayasambai, mabaya ni mauaji. Ikiwa ulishiriki hata ni kule kazini kwenu kumharibu mtu, tubu leo. Leo. Usingoje siku nyingine. Leo leo hii tubu. Tubu. Kuna bosi mmoja ambaye moyo wangu umempenda, ni mcha Mungu sana. Nimempenda huyu, nikasema kama mabosi wakiwa hivi. Ni mtu mkubwa na heshima zake. Siku nashangaa gari inakuja hapo ofisini kwangu. Pop, mtu anashushwa, we heshima. Anakuja ofisini hapo, mwanaume, ukiona mwanaume analia. Akanambia, mchungaji, nimekuja hapa. Kuna mtu nilipewa majungu juu yake, nikamchukulia hatua ofisini, niliumiza familia yake. Ninahitaji utukutanishe nimuombe msamaha. Nikamtazama nikasema, tukipata watu kama hawa, tulishindwa kukutana uso kwa uso, tulitumia tu simu. Lakini yule bwana akasema, mchungaji, nimesamehe, yameisha. Ninyi mliopewa baraka na Bwana ya kuwa viongozi kwenye mashirika, usichukue hatua kwa haraka, jiridhishe. Na ikitokea unachukua, chukua kwa staha. Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo. Mungu atusaidie sana. Ukishiriki, hii ni hatari, ngoja niongee nikiwa huko. Mnajua kuna mauaji mengine yako kwenye kitabu cha Warumi, hiyo nitakwambia huko mbele ya safari tukisha Mungu akiruhusu, lakini nakupa tu haraka haraka. Nasema unaposhiriki kumsengenya mtu, hiyo inaitwa kula nyama. Anasema angalieni msimalizane. Maana yake ni nini? Ukikuta kuna kiringe cha kumsema mtu, ondoka. Ila ukichangia, umekula nyama ya mtu. Naomba msinijibu hili swali. Ni wangapi hapa hawajawahi kula nyama ya mtu? Usinijibu. Sasa wanasema, pastor, nani awezaye kupona? Mnakumbuka andiko la kwanza nimesoma, wameoza wangapi? Ili tukija kwenye toba tunatubu wote vizuri, seriously. Mungu akusaidie sana katika hili. Moyo unaopanga mipango miovu. Kuna watu ukiwaona hivi alivyotulia unaona ni Mkristo safi, lakini moyo umebadilika. Moyo ni mwingine kabisa, moyo umeoza. Ndani ya moyo ndipo kunatoka mambo mabaya yako hapo. Daudi akasema, niumbie moyo. Kuna sana sema, Bwana unichunguze uone kama kuna sehemu ambayo ina majuto ndani yangu. Mungu atusaidie sana. Kama kuna kitu kibaya, muombe Mungu akusaidie kiondoke, ni moyo wa unafiki. Mtu anakuchekea, huyo mtu ni mbaya. Wakati mimi nachunga kitunda, Kati ya vitu ambavyo nilifurahia kwa wale jamaa zangu ni straight, open. Kama bifu, bifu ipo. Unajua kabisa ipo. Kama haipo, ogopa mtu ambaye anakuchekea lakini moyoni. Na watu wanachanganya hii na kitu tunaita emotional intelligence. Emotional intelligence ni kuzuia hisia zako zisilete madhara. Huo sio unafiki. Unafiki ni ile hali ya kumtazama mtu na kumuita rafiki yako, lakini ili hali unajua kabisa una mpango wa kumharibu. Absalom mtoto wa Daudi alikuwa mnafiki mkubwa. Ana hasira kwa ajili ya ndugu yake Amnoni, kitendo cha kumbaka dada yake. Akaandaa sherehe kabisa. Akamwambia Daudi, watoto wote wa mfalme na waje kwangu na sherehe kubwa. Kumbe ndani ya moyo wake amewaza uovu. Wamekaa wametulia, akawaambia wafanyakazi wake, mkimuona Amnoni amekunywa na kulewa kabisa, muueni mara moja. Amnoni anajua ameitwa na ndugu yake, baba mmoja mama tofauti, amekunywa amelewa. Jamaa akawapa signal, akamwambia ua. Wakanyanyua upanga wakamaliza pale pale, akiwa ametulia, kwisha maliza kabisa. Na waambieni ndugu zangu, kama kuna kitu kinalitafuna kanisa leo ni moyo wa unafiki. Ndugu yangu, kila kitu kiko sawa, hamna shida. Hakuna. Ndio tabu, ndio shida. Akitoka hapo, na niwaambieni, hakuna kinachotumaliza kama kumalizana wenyewe kwa yeah. Kwa nini usi appreciate mwenzako? Mungu amempa baraka yake kila mmoja. Sikia nikwambie, sisi wote hapa ni nyota katika anga la Mungu. Wote hapa. Mimi nikisikia kwaya za magitaa nasema staili ya Mungu hiyo iko Mwanza. Nikisikia hawa ndugu zangu Kurasini wakiimba nasema staili ya Mungu hiyo iko wapi? Kurasini. Nikisikia Wakongo wanapiga nasema hiyo ni staili tena ya Mungu iko wapi? Kongo. Yaani wote ni staili. Nikisikia mashahidi, mnafahamu mashahidi wale wa Morogoro eh? Wanaimba sawa na Temeke na Magomeni. Staili ya Mungu tena hiyo iko. Ni staili ya Mungu. Sisi wote kama tungeliweza kushinda roho ya unafiki, tukapendana kwa dhati, Yesu anakuja. Lakini njoo uone tukitoka hapo, tunachapiwa hapa hapa. Niwaambieni jamani, naondoka jioni ya leo. Angalieni tukitoka, tukimaliza ibada hapa, acha siku ya leo, tukimaliza ibada tukitoka hapo, watu wanakwenda hapo, kila mmoja kwenye gari yake, kila mmoja na potluck yake. Kuna mtu anakuja hapa hana pa kwenda na hakuna mtu wa kumwambia karibu ule chakula. Kila mmoja anaondoka kivyake. Kuna mtu hapa anawaza, nikienda pale huenda watanifukuza, nikienda pale huenda watanifukuza. Kuna mafunzo ya zamani tusije tukayasahau. Nakumbuka bibi alikuwa anaacha chakula, mtakula, lakini nakwambia lazima uache cha wageni. Wageni watakula nini? Ndugu zangu, ninawaomba kwa neema ya Bwana, unafiki ufe kwa jina la Yesu. Kama una jambo na mtu, muone. Muone Kikristo, kaa naye. Mwite tu njoo hapa. Kuna raha gani kumsema mtu akija unamchekea? Tabasamu la Kichina. Akija first mtu alo, sawa sawa sawa. Akitoka anasema, Mungu atusaidie sana. Mimi napenda mtu ambaye yuko straight kwa style yake, personality ya kwake, mtu ambaye anakuja anakuambia ndugu yangu, kuna ABCD ulinikwaza. Huyu mtu mimi namuona ni super. Mambo yaishe. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja ajitazame moyoni mwake na kuanza kutubu. Haleluya. Tunaingia sasa kwenye maombi muda si mrefu. Miguu iliyo mbioni kutenda maovu. Yaani maovu ambayo mtu umekadiria mwenyewe, unakimbia unaenda huko. Mnapanga njama.
Na ni miguu ni mepesi kukimbilia huko katika maovu. Maovu, neno uovu ni tofauti na neno dhambi, tofauti na neno kosa. Unapoingia kwenye toba, unaposema naungama mbele za Mungu, lazima ujue kuna uovu, dhambi na makosa. Daudi aliungama akataja vyote vitatu kwenye Zaburi ya 51. Vyote vitatu. Uovu ni hali tuliyozaliwa nayo, iko ndani yetu, tumerithi, iko ndani. Na uovu tageti yake ni ubinafsi. Changu mimi, hiki ni cha kwangu mimi, hiki ni cha kwangu mimi. Ubinafsi unaweza kujitokeza kutafuta madaraka. Tuko sawa sawa? Unataka uwe juu kuliko wengine wote. Ni uovu wote huo. Kwa hiyo hata ukitafuta namna ya kumaliza mwenzako ili upande, hiyo miguu ya uovu Mungu anaichukia. Sasa unaweza kusema mchungaji, kwa hiyo dhambi ni nini? Dhambi ni kukosea lengo ambayo inatokana na uovu. Makosa ni kuvunja sheria ya Mungu kwa makusudi. Yaani unajua lakini ukaamua kuvunja kwa makusudi. Je, katika haya yote matatu kipi ambacho kinasamehewa? Jambo la kwanza, Yesu alikuja kufa kwa ajili ya uovu wetu. Haleluya. Ili atutakase kuanzia ndani. Lakini dhambi ni kukosea lengo. Kutaka nataka lakini kutenda, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo unavunja amri za Mungu si kwa makusudi, ila unajikuta tubu. Makosa unapanga. Uweze kuniambia rushwa ni dhambi, ni makosa makubwa kabisa. Ulipanga kabisa. Miguu inayokimbilia huko ina hatari kubwa kukuangusha. Mwisho kabisa, Kiswahili cha kisasa kiko tofauti na cha kwako. Unisikilize fungu la 16, 19. Shahidi wa uongo abubujikae uongo. Hiyo ni tofauti na hayo mengine tuliyosema huko. Kuna watu ni wataalamu wa kububujika nini? Uongo. Nilimuona. Na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Nitamalizia hapo. Jamaa mmoja anaitwa Nabothi Myezreeli. Alikuwa na shamba lipo karibu na nyumba, eneo ambalo ni la mfalme Ahabu. Nabothi akaulizwa, na hiki Mungu akusaidie na wewe uweze kukitumia vizuri kwenye maisha yako. Nabothi akaambiwa na Ahabu, nipatie hili eneo lako la mizabibu nipande mboga. Kwanza hiyo ni dharau. Yaani eneo, yani ni sawa na wewe mtu anakuja una eka yako ya mahindi. Anakwambia naomba hizi eka zako za mahindi zote unipatie hapa nipande sukuma wiki. Dharau. Nabothi akasema hili ni eneo la urithi wangu, nimepewa, siwezi kuliuza. Akarudi Ahabu analia ndani ya moyo wake, moyo umekunjamana. Ndipo ghafla mke wake anakuja anambia, wewe si ni mfalme, unashindwaje kuchukua eneo kama hili? Nitakuonyesha namna kulichukua. Akatengeneza mashahidi wa uongo, akasema ninyi mtasema amesikika Nabothi akimtukana Mungu na Musa. Ambapo kwa Wayahudi kusikia sentensi kama hiyo ni kama vile umemaliza kila kitu. Nabothi alijitahidi kujitetea, sijawahi kutukana, sijawahi kutukana. Anaambia hapana, mashahidi wawili watatu wote wamesema, sema apigwe mawe. Akakusanywa mawe ya kutosha, akawekwa hapo, akawekwa Nabothi, watoto wake, familia yake. Nabothi anapigwa mawe. Kuna watu kazini, kuna watu kanisani wamepigwa mawe kwa maneno ya shahidi wa uongo. Hata kwenye kufuta ushirika huku kwenu hakuna. Kuna jamaa alipata uzee wa kanisa, yaani ile amemaliza tu, akamfuata dogo mmoja akamwambia, nilikuahidi huu mwaka hutoboi. Sasa bro unisamee, si nilikuambia, lakini ukiona nimepewa uzee umekwisha. Unajua alitengeneza mazingira mpaka jamaa akafutwa ushirika. Simple like that. Wakati Nabothi anapigwa mawe, kumbukeni mwambia damu lazima inaonekana. Mungu aliona kila kitu, akamtuma nabii akamwambia, nenda ukaiambie nyumba ya Ahabu kwa hiki walichokifanya, kusema uongo na kuua, lazima nitalipa.
Mimi ninachoogopa kwenye haya matendo ni malipo yake, ni mabaya mno. Siku moja akatokea mtu anaitwa Yehu mwana wa Nimshi. Ukimsikia Yehu mwana wa Nimshi, ondoka eneo la tukio. Jamaa ana spidi kubwa sana na ametumwa tu kulipa kisasi. Akakimbia, alimaliza watu kadhaa. Siku ya kisasi akafika sehemu Yezebeli alipokuwa, akatazama kwanza. Yezebeli akatuma watu, akasema ninaona magari yanakuja spidi, nenda mjumbe mmoja ukaulize ni nani huyo, kabla hajasema. Lakini ile spidi kama ya Yehu mwana wa Nimshi. Umewahi kuona mtu ambaye umekaririwa mpaka tembea yako? Yaani ukitembea sema fulani huyo. Anasema nenda ukamuulize. Akachukua towashi mmoja akawahi, akamuuliza Yehu, ni amani? Yehu ni Mkuria wa Tarime. Akamwambia yule mjumbe, ni amani gani wakati nyumba ya bwana wako ni ya waabudu sanamu na wauaji? Ungana nami. Yule jamaa akasema, kwa Yehu ukitaka upone ungana naye. Akapanda kwenye gari wakaenda. Huku malkia anasema nimemuona yule mtu kama ameungana naye. Mjumbe mwingine naye akaenda straight mpaka pale. Kufika naye akamwambia nimetumwa, ni amani? Asema ni amani wakati nyumba ya bosi wako ni waabudu masanamu na wauaji. Kama unataka amani ungana. Wajumbe wote wawili wameungana naye. Ujue Yehu ni mbabe. Kufika tu pale tapo akaangalia kwa juu, ni gorofa. Yule mwanamke akaanza kuongea tena. Biblia inasema akaanza kujiremba kwanza. Unajua aliwahi akaweka wanja lipu nani hii, akaweka vizuri, akapendeza, akavaa kampasuo, akaenda akakaa pale juu akajitega. Anakuja Yehu anaangalia juu, yule mama anaanza kumuongelesha akidhani atamtega. Alipomtazama tu Yehu akauliza pale juu swali moja tu, haongei na huyu mshenzi, yeye anaongea na walioko pale juu. Akauliza, kati ya nyie mlioko hapo ni nani aliyeko upande wa Bwana? Haleluya. Mtu mmoja akasema mimi. Akasema sukuma huyo mwanamke. Simple. Hiyo gorofa ilikuwa ni ndefu kwa sababu inasemekana alianza kuchubuka na kutoa damu akiwa hajadondoka mpaka wakati ameshuka chini anapasuka kabisa. Hawahangaiki na maiti wala chochote. Yehu anapanda juu anasema leteni chakula tule. Leta nyama, leta juisi, leta nini, sherehe. Wanakula wanamaliza, Yehu anasema nimekumbuka. Bwana, umekumbuka nini? Huyu mwanamke ni ukoo wa kifalme kule kwao. Huwa watoto wa kifalme hawaachwi maiti zao nje. Nendeni mkamchukue tumzike kwa heshima. Bwana mmoja anaenda anarudi, anambia mzee, nimekuta vitanga vya mikono tu. Nini kimetokea? Anaibuka nabii anasema hilo ni neno la Bwana lilosema kwamba huyu mwanamke kifo chake hatazikwa kawaida, ila mbwa watamla. Mmeanza kunielewa vitu vinapita kwenye koo zetu eh? Mbwa watamla na watu watakuta vitanga tu. Nani anayebishana na Mungu? Hakuna. Wakaenda kuzika mifupa. Uliyeko hapa sasa hivi, tutaingia kwenye maombi mara mbili. Awamu ya kwanza ni toba binafsi. Haleluya. Awamu ya pili ni ungamo kwa ajili yako na watu wako. Nikisema hivyo unanielewa. Kamsome Danieli vizuri, anasema nami nilipokuwa naungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu. Ni kweli kuna vitu vinakupata na vimepata ndugu zenu, lakini ungamo lako limekuwa la kibinafsi, unaongea habari yako peke yako. Ongea pia na habari ya ndugu zako. Haleluya. Baada ya hapa Tutaenda kula chakula kwa mujibu wa maelekezo. Baada ya kula chakula tukimaliza, kwa mujibu wa maelezo ya mchungaji atakayoyatoa, mimi kwa tamaa yangu ingeliwezekana saa 8 sharp tuwe humu ndani na karatasi zetu za maombi mpya tofauti na zile za kwanza. Kila mtu alete hoja zake mbele za Mungu. Hoja ya kwanza kabisa, ni kupewa nguvu za kiroho. Hoja ya pili ya msingi ni yale mambo ambayo unaona ni mzigo kwako, yamekushinda, yaweke yote. Usije ukasema hili nimeliombea sana mpaka nimechoka. Lilete. Tukimaliza ile saa 8, sina mahubiri yale masaa. Usije ukaja kwa mkao wa mahubiri, hapana. Ni maombi tu na maelekezo machache. Tukiyamaliza hayo, fanyia mazoezi imani. Usije ukafuata mchungaji yeyote tena kwa kesi hiyo hiyo, utakuwa umefuta tulichokisema. Mtazame jirani yako, muulize umeelewa au pastor aeleze tena. Amekuambiaje? Ameelewa. Wale wanaofuatilia online, tutakuwa online kwenye kipindi cha maombi hivi hivi. Mimi nitakuwa tunasoma mafungu machache, nimewaambia sitahubiri. Na nyie kule mlipo kwa mazingira ya kwenu, tutafanya maombi hivyo hivyo. Ninahitaji leo tumpe Mungu vitu vigumu tu. Usilete hoja nyepesi. Leta hoja ambayo hata wewe ikitendeka unasema huu ni mkono wa Mungu. Usilete habari za kuomba Mungu akuponye malaria. Kachome sindano. Leta story hapa za saratani iliyoshindikana. Hivyo ndio vitu vya kuleta hapa. Mlete ndugu yako mbele za Mungu, hata kama hayupo, yuko mbali kiasi gani, mlete mbele za Mungu kesi ambayo baadaye kwambia nimesikia nafuu, nasikia napona. Una ujasiri wa kumwambia huo ni mkono wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Tafuta nafasi, piga magoti. Wakati watu wameshapiga magoti na kutulia, ndipo tutaanza kuomba kwa pamoja wakati pametulia kabisa. Tulisema ombi la kwanza unaombea kitu gani kwa sasa hivi hapa? Toba. Na tulisema toba inaanza kwako na kwa watu wengine. Tulisema maombi ya pili tutafanya maombi kwa ajili ya kitu gani? Haya, tuanze na hii ya kwanza sasa. Tulia hapo hapo ulipo. Najua mpiga piano anatakiwa na yeye aombe, lakini kwa awamu hii ataomba wakati anaendelea kupiga piano taratibu, iwe ni organi sasa hivyo vyote vile, kwa utulivu, watu wakiomba mbele za Mungu. Na wakati unaomba, kuna utasikia ndani ya moyo wako Mungu akikukumbusha mambo fulani kwenye familia yenu. Usisite kuyataja kwenye maombi haya.
Ya rohoni uweze kuona. Omba kama Daudi, Bwana unichunguze moyo wangu, kama kuna njia iletayo majuto. Macho yako kuna wakati yanaweza asione hizo njia, lakini Bwana akikufunulia macho unaweza ukaona hizo njia ndani ya moyo wako. Ukiziona katika zile saba, mwambie Bwana nioshe sasa. Asante Yesu kwa kusikia maombi yetu. Asante kwa utakaso ambao umetupatia. Asante kwa kuwa umetuosha kwa damu yako. Na kwa imani tunasimama tukiwa na ujasiri mwingi ya kwamba haijalishi katika zile saba wapi tulikosea kwa kujua au kutokujua, damu yako yatosha. Hatia imeondoka, amani imetawala. Ushindi uko mbele yetu na sisi tuko salama mbele yako. Tutakapoleta hoja zile zote wakati wa mchana, zote zile ambazo tutaleta, Baba, ujasiri wetu pekee ni damu ya Yesu. Ninakutukuza maana umesema nasi, umetuonya. Tupe kutafakari, lakini kuamini tumesamehewa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Waweza kukaa. Wakati wa ile ibada yetu ya maombi ya saa 8, lile boksi letu la maombi wakati huo ndipo litachomwa. Kwa hiyo wale wahusika, hasa kamati ya maombi, watasimamia ile zoezi. Tukishamaliza tu pale watasimamia ile zoezi la kuchoma. Lakini pia tutaandaliwa chombo cha sadaka ambapo tutatoa sadaka baada ya yale maombi ya kumshukuru Mungu. Na hiyo sadaka kwa hekima ya mchungaji ataielekeza itaingia kwenye project gani, ila sisi tutaitoa kwa wakati huo tukishamaliza yale maombi kwa njia ya imani. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda mapumziko kama tulivyotangaza. Ratiba yetu itakuwa nzuri zaidi na tunao uwezo wa kuanza hiyo saa 8 kamili kwa sababu chakula kipo. Bwana kibanda chakula kipo.
Tumesikia mbiu